السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zanguni Waislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kuwa halitoacha kundi katika umma wangu likidhihirisha haki na kulingania katika haki, na watapata maadui, lakini na maadui hao hawatowadhuru. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimi na wewe kwa katika kundi kama hilo. Ndugu zangu Waislamu, katika muda huu nataka kuzungumzia neno alwasatiyya, ukatikati au Uislamu wakati kwa kati, hasa katika masala ya kuamiliana na watu wa bid'a. Nadhani siku zilipoisha huko tumetoa khutba, kuna baadhi ya mambo ambayo tukayagusia kwa sababu ya muda wa khutba ni mdogo, lakini nitajitahidi katika huu muda insha Allah niweze kuzungumza baadhi ya mambo kuhusu waswatia, namna mtume na maswahaba na wema waliotangulia ambao sisi tunawafuata wale waliamiliana vipi na watu wa bid'a, wameishi vipi na watu wa bid'a. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo ndivyo tulivyokujalieni kuwa umma wakati kwa kati, litakunu shuhadaa ala nnas, ili muweze kuwa mashahidi kwa watu, wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa shahidi juu yenu. Jaat al-ahadithu sahiha عن النبي صلى الله عليه وسلم في تفسير هذه الآية أو هذه الآية. Zimekuja hadithi sahihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama zikitafsiri hii aya, umma wakati kwa kati. Tubayinu anna almurada min qawlihi ta'ala ummatan wasata, bali zikaja kauli kutoka kwa mtume zinabainisha makusudio ya umma wakati kwa kati, ai adlan wa khiyara, maana yake ni umma wenye uadilifu na umma uliokuwa bora. Ndo maana ya neno ummatan wasata, bimaana adlan wa khiyara, ni umma uliokuwa una uadilifu na ni umma uliokuwa bora. Wa anna almurad ala shahada au ala shahadati ala nnas, na makusudio ya ushahidi wa watu, ashahadatu ala al-umami yawm al-qiyama anna rusulahum qad ballaghuhum risalati llah, ni kuwa huu umma vile vile utakuwa ni shahidi siku ya kiyama kuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walifikisha ujumbe wao kwa watu wao. Ndio makusudio ya aya. Walam takhruj kalimatu almufassirin an dhalika almaana, na maneno ya wanaozona wafasiri wa tafsiri hayakutoka katika hii maana ambazo tumezitaja, japo kwa tutakuja kutaja maana nyingine. Rawa al-Imam Ahmad wa Ibn Majah an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaji'u an-nabiyyu yawm al-qiyama wa ma'ahu ar-rajul, siku ya kiyama atakuja mtume hali ya kuwa yuko na mtu mmoja. Bimaana zama zake mtume huyu amelingania miaka, lakini akaaminiwa na mtu mmoja peke yake. Kwa mtume kama atakuja siku ya kiyama, na ni dalili ya kuonyesha kuwa haki sio wingi wa watu. Unaweza kulingania ukakubaliwa na watu wachache. Kama mtume huyu, mtume anasema atakuja siku ya kiyama ile ya kuwa yuko na mtu mmoja. Kisha akasema wan-nabiyyu wa ma'ahu ar-rajulan, na patakuja mwingine mtume yuko na watu wawili siku ya kiyama.
Wa aktharu min dhalika, na kuna wengine watakuja wako na watu wengi zaidi ya hao. Fayud'a qaumuhu fayuqalu lahum, kisha wataletwa au wataitwa watu wa zama hizo, sawa. Kisha wataambiwa hal ballaghakum hadha, je, mtume wenu huyu amekufikishieni ujumbe? Fayaqulun ay kadhiban wazura, hawa watu watasema kwa uongo, la, huu mtume wetu hakutufikishia. Fayuqalu lahu, kisha yule mtume ataambiwa hal ballaghta qaumak, je, uliwafikishia watu wako? Fayaqul na'am, mtume atasema ndiyo. Fayuqalu lahu, kisha ataambiwa mtume huyo, man yashhadu lak, ni nani shahidi wako kama umefikishia umma wako? Fayaqul, mtume yule atasema Muhammadun wa ummatuhu, shahidi wangu mimi ni Muhammad na umma wake. Fayud'a Muhammadun wa ummatuhu, kisha Muhammad na umma wake wataitwa. Fayuqalu lahum, kisha wataambiwa hal ballagha hadha qaumahu, je, mtume huyu aliwafikishia watu wake? Fayaqulun, Muhammad na umma wake atasema naam, ndiyo. Kisha wataulizwa Muhammad na umma wake, wama ilmukum, mnajuaje kama huu mtume aliwafikishia umma wake? Fayaqulun, watasema jaana nabiyuna, ummati Muhammad unasema ametujia mtume wetu. Fa akhbarana anna ar-rusula qad ballaghu, mtume wetu akatuhadithia na kutuelezea kuwa mitume wamefikisha zama zao. Na bila shaka ndani ya Qur'an tukisoma tunaona mitume wamefikisha, si ndio? Kwa si tutasema ummatu Muhammad kwa mtume wetu ametujia akatuambia kuwa mitume waliopita kabla yake walifikishia nyumati zao. Fadhalika qawluhu ta'ala, na hiyo ndio kauli yake Allah aliposema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndivyo hivyo tulivyokufanyeni kuwa umma wakati kwa wakati, bimaana umma wenye uadilifu na umma uliokuwa bora, kwa sababu tutakuwa mashahidi katika nyumati zingine siku ya Kiyama. Hii ni maana ya kwanza. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir rahimahullah anasema fi tafsiri hadhihi al-aya, tafsiri hiyo aya, wal wasatu ha huna al-khiyaru wal ajwad. Neno alwasatu hapa ina maana ya bora na kitu kizuri. Al-ajwad bi maana unaposema ja'alahu ajwada, bi maana ja'alahu jayyida. Unaposema ili neno alwasat unakuwa unakusudia bora na nini au kitu kizuri, sawa. Kisha akasema kama yuqal Quraishun awsatul arabi nasaban wa dara ay khiyaruha, kama unaposema Makuraish awsatul araba ni maana wa bora wa Warabu, sawa. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wasatan fi qaumihi ay ashrafuhum nasaba, vile vile mtume alikuwa ni wasat kwa watu wake, bi maana alikuwa na nasaba bora kuliko wengine wote, sawa. Wa minhu as-salatu al-wusta allati hiya afdalu salawat, na vile vile as-salatu al-wusta kaambia ndio sala iliyokuwa bora. Wa hiya salatu al-asri kama thabata fi sihah wa ghairiha, na ni sala ya al-asri kama imethibiti katika sahihi na kwingine. Kwa hili neno al-wasat inakuja kwa maana ya nini? Ya bora au kitu kizuri, sawa. Waqala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa min fawaid al-aya fadlu hadhihi al-umma ala jami'i al-umam, katika faida ya hizi aya ni ubora huu umma kunako nyumati zingine. Liqaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wasata wa minha adalatu hadhihi al-umma, kuwa huu umma utakuwa na uadilifu siku ya kiyama. Liqaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, litakunu shuhadaa ala nnas, ili watakuwa ni mashahidi kwa watu siku ya kiyama. Washahidu qawluhu maqbul, na shahidi kila siku kauli yake inakubaliwa. Kwa hiyo ni maana ili neno wasat. Lakini mimi tuache hii maana, tuchukue hii maana ya pili, na ndiyo makusudio yangu mimi, hii maana ya pili. Na mumsikilize aliyetoa hii maana ni nani.
Na nitaishi naye katika mada yangu kauli zake mbili au tatu. Na hizi mengine ni al-Imam al-Baghawi rahimahullah. Naqala al-Baghawi rahimahullah ta'ala fi tafsirihi 'an al-Kalbi annahu qala, Imam al-Baghawi rahimahullah katika aima wa sunna amenukuu kwenye tafsiri yake kutoka kwa al-Kalbi rahimahullah annahu qala, kwa al-Kalbi amesema wasata, ili neno wasata yani ahla dinin wasat, ni watu wa dini ya kati kwa kati. Tunaelewana Waislamu? Ni watu wa dini ya kati kwa kati, baina alghuluwi wat-taqsir, baina ya kukazia sana na kufanya nini na kurahisisha sana, liannahuma madhmumani au madhmumani fi din, kwa sababu vitu viwili hivi vinalaumika katika dini, si vitu vizuri katika dini, kukazia sana na kuwa na kurahisisha sana. Kwa hili neno wasatwa ni kati kwa kati, bimaana sio dini ya kukazia sana na sio dini ya kurahisisha sana, tuwe kati kwa kati. Swali langu ni hili, kati ya sisi ambao leo tunajiita masalafi na hao ambao wanaturushia si vidole katika masala ya kuamiliana na watu wa bid'a, ni kina nani waliokuwa na waliochupa mipaka? Ni kina nani waliorahisisha? Ni kina nani wako kati kwa kati? Ndio swali langu hili. Nimesema kauli ya Baghawi tuwe nayo, sawa? Amesema kuwa wasata maana yake nini? Uislamu wa kati kwa kati, sio kukazia sana wala kurahisisha sana, tuwe hivi. Tayib. Kwanza tuelewe kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ametukataza bid'a, si kweli? Katika hadithi nyingi, na hakuna mtu ambaye ajui kuwa bid'a imekatazwa, sawa? Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote mwenye kuanzisha jambo katika dini yetu hii ambalo alimo ndani yake litamrejelea, bimaana likubaliwi, sawa. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote mwenye kutenda matendo ambayo hayapo katika dini yetu yatamrejelea. Qala Abu al-Abbas al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, qawluhu man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, ay man ikhtara'a fi ash-shar'i ma la yashhadu lahu aslun min usulihi fahuwa mafsukhun ay batil. Akitafsiri Imamu Al-Qurtubi rahimahullah hadithi anasema hivi, yeyote ambaye ataanzisha jambo katika sheria, bi maana katika hii dini, ambalo halina asili ndani ya hii dini, jambo hilo ni la batil, la yu'malu bihi, jambo hilo halifanyiwi kazi, bi maana hatulitumii kwa sababu halimo katika sheria yetu, wala yultafatu ilaihi, wala halitizamwi. Kila jambo ambalo limezuliwa katika dini halitazamwi wala halifanyiwi kazi. Sawa? Twende sasa tuanze kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Si umma wakati kwa wakati, sio hivyo Waislamu? Sheikh Abu Turabi juzi jana, kabla tujafungiwa huko, ambapo alikuwa Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullahu ta'ala, alikuwa anawafukuza jamaa tablighi. Niko pale ninasoma hiyo siku, ningali miaka ya 2004 kama sikusahau, nasoma kule msikiti. Jamaa tablighi nakuja, wanaingia msikitini, shekhe anawafukuza, wala alikuwa hayupo. Akapigiwa simu akamwambia watoke, niko pale. Kipindi hicho tuko watoto, asha anafanya vibaya, na hatujajua sura, hatujajua nini, anawafukuza. Sisi leo kuzungumza tu, hatujafukuza mtu, tunafungiwa. Yani ni kama subhanallah, sijui niseme nini, lakini inshallah tutafika. Tusikilize sasa huu wakati kwa wakati ambao wanakusudia hawa watu mutasahilun, watu ambao wanarahisisha sana katika dini kisha wajifanya kwa wakati kwa wakati. Tunaanza hadithu Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa sahibaihi, na jamaa zake wawili.
Mmoja alikuwa anaitwa Murara ibn Rabi al-Umari, mwingine Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Hawa watu watatu hawa Allah awaridhie ni maswahaba Ka'b na Murara pamoja na Hilalu. Lamma takhallafu an ghazwati Tabuk, kipindi mtume alipoandaa vita vya Tabuk, hawa maswahaba watatu hawakuhudhuria vita. Kwa sababu gani? Hawalikuwa na udhuru yoyote ile, hawakuhudhuria nini vita. Mtume alipotoka kwenye jihad, alipofika katika mji wa Madina, wanafiki ambao hawakuhudhuria vita wakaenda kwa mtume wakasema uongo, akawapa udhuru. Lakini hawa maswahaba watatu Ka'b na Murara na Hilal wakamwogopa Allah, hawakusema uongo, wakasema hatukuhudhuria, tulikuwa tuna udhuru wote ule. Mtume alayhi salatu wasalam akawatenga hawa maswahaba na akaamrisha maswahaba wawatenge. Ummatan wasata, ndio pia tuko tayib. Anasema Ka'b, Allah amridhie, kwa sababu wale jamaa wawili walikuwa na watu wazima, hawa ambao walitengwa pamoja naye, walikuwa wanakaa ndani wanalia, hawatoki. Kuona namna gani mtume alivyowatenga na maswahaba walivyowatenga, wanakaa ndani wanalia. Lakini Ka'b anasema wa amma ana fakuntu ashabba alqaum, mimi nilikuwa ndo kijana katika hao ambao wametengwa. Fakuntu akhruju fa ushhidu salata ma'a almuslimin, mimi nilikuwa natoka kwangu na kwenda kuswali msikitini na Waislamu. Wa atufu fil aswaq, na nilikuwa natoka naenda kwenye masoko, maswahaba kwa sokoni wanachuuza na wengine napita kwenye masoko. Wala yukallimuni ahadun, hakuna yeyote katika maswahaba ninaongelesha. Tuko pamoja? Mtume aliamrisha hawa watu wawatenge na maswahaba wakawatenga. Ka'b anasema nakwenda sokoni, hakuna hata mmoja katika maswahaba ninaongelesha. Ka'b anaendelea kusema wa ati Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa usallimu alayhi wa huwa fi majlisihi ba'da as-salah fa aqulu fi nafsi hal harraka shafatayhi bi raddi salam am la. Sikiliza maneno ya Ka'b, mpaka nakwenda kwa mtume, mtume amekaa kwenye kikao chake baada ya kuswali, namtolea salamu. Ka'b mwenyewe anasema hivi, mpaka najiuliza, hivi kweli mtume alitingisha hata midomo yake kwa kunijibu salamu? Anajiuliza kwa sababu anamsalimia mtume, mtume anaona kama anakaa kimya. Yeye anajiuliza, hivi kweli mtume amenijibu? Amekhalifu nini huyu? Amri ya mtume. Ni sahabi radhiyallahu anhu arda. Istosh, hadithi ni ndefu, nimetaka baadhi ya maneno. Anasema Ka'b, Allah amridhie, famashaitu hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada wa huwa ibn ammi wa ahabbu an-nasi ilayya. Nikaenda, akashindwa hata kupita kwenye mlango wa ndugu yake Abu Qatada. Abu Qatada alikuwa ni mtoto wa ami yake, bimaana Ka'b ibn Malik na Abu Qatada wa baba zao walikuwa tumbo moja. Anasema nakwenda kwa ndugu yangu Abu Qatada, nashindwa kupita kwenye mlango wake, naruka ukuta ili niingie kwake, kwa sababu nadhani labda nikipiga tauda atanifungulia, lakini naruka ukuta ili niingie kwa ndugu yangu. Anasema fasallamtu alaihi, namtolea salamu ndugu yangu Abu Qatada, ni sahabi sawa. Fa wallahi ma radda alayya salam, wala harejeshi salamu yangu. Jazba za masahaba, eh? Jazba za masahaba. Tunakwambia Waislamu, wallahi mtu anakuwa jisifu eti nimesoma miaka 10 na ngapi Saudia, fasi ambapo watu wanasoma lisasi miaka 6, wewe unasoma miaka 12 unajivuna. Mwenye akili anaweza kusoma fasi miaka 6, miaka 12. Yesu Ismail, mwenye akili fasi ya miaka 6 ukisoma miaka 12, bimaana kila somo umedouble. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Sasa Waislamu, sikilizeni, tunaendelea hii hadithi. Abu Qatada anashindwa kuitika salamu ya Ka'b. Sawa. Faqultu, anasema Ka'b, nikasema ya Aba Qatada anshuduka billah, wala namwapa Allah, Hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasula, hivi wao juu kwa mimi nampenda Allah na mtume? Fasakata Abu Qatada, nakaa kimya, hamjibu mpaka ilipofika siku 30 mtume anaamrisha wake wao maswahaba watoke kwenye ndoa bila talaka, lakini wajitenge watoke kwenye ndoa. Mpaka mmoja katika wake wa hawa anamwomba mtume, mimi wangu ni mtu mzima, hawezi akajihudumia, na kuomba basi nimhudumie. Mtume anakataa. Mpaka iliposhuka baada ya siku 40 ndo Allah anashusha toba ya hawa maswahaba, mtume akawasamehe. Waliposikia toba Allah anashusha, ndo mtume anafanya nini? Akawasamehe. Turejee kwa nani? Kwa al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala. Alisema wasatu ni nini? Dini ya kati kwa kati. Qala al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, Imam al-Baghawi Allah mrehemu akasema, wa minhu ay hadithu Ka'b ibn Malik, katika hii hadithi ya Ka'b ibn Malik dalilun, ndani yake kuna dalili ala hijrani ahli albid'i ala ta'bid, ndani yake kuna dalili ya kuwahama watu wa bid'a milele. Yesu tafsiri Uislamu wakati kwa wakati. Tuko pamoja Waislamu. Katika hii hadithi ya Ka'b anasema Imam Baghawi rahimahullah, ndani yake kuna dalili ya kuwahama watu wa bid'a milele. Kisha akasema hivi, waqad madat as-sahaba wattabi'una wa atba'uhum wa ulama'u sunna ala hadha mujmi'in muttafiqin. Sikilizeni haya maneno, imepita kwa maswahaba. Maswahaba wanafunzi wa nani? Wattabi'una, na matabi'ina wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa maswahaba. Wa atba'uhum, atba'u tabi'ina wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa maswahaba. Kisha kuishia hapo, wa ulama sunna, na wanazuoni wote wa sunna, ala hadha mujmi'in muttafiqin, kwa hili jambo hili wamekubaliana, bimaana ni ijma' as-salaf. Na ijma' ni hoja, sio hoja? Kuna mtu ambaye anaruhusiwa kupinga ijma'? Ijma' ikipita katika hii karne, wanazuoni wa baada yake hawaruhusiwi kupinga ijma', inakuwa ni dalili. Kwa anasema ilipita kwa maswahaba na wanafunzi zao na waliokuja baada yao na wanazuoni wote wa sunna, kwa hili walikubaliana. Kitu gani? Ala muadati ahli albid'i, kuwafanyia uadui watu wa bid'a, wa muhajaratihim, na kuwahama. Kwa kuwafanyia uadui watu wa bid'a na kuwahama ni ijma, sio ijma? Ni ijma, sio ijma? Tutafika makauli yao, unajua unasikiaga sisi hatujakataa kuhama watu wa bid'a, lakini si kweli hawahamaji. Lakini tunataka kujua lini mtu anakuwa mtu wa bid'a, ndio kauli yao. Sisi hatujakataa kama hatujakataa kuhama watu wa bid'a, wanasema hizi kauli, lakini uhakika wa mambo hawahamaji watu wa bid'a, wanashirikianaga. Lakini watafikia kusema hivi, lakini sisi tunachokataa anakuwa mtu wa bid'a lini tutapafika, si ndio? Tayib. Hapo Imam Al-Baghawi akamaliza kufasiri nini hiyo hadithi. Waqala Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala fi fawaid hadithi Ka'b bin Malik. Vile vile Imam Ibn Abd al-Barr Allah mrehemu alipokuwa anataja faida za hii hadithi ya Ka'b ibn Malik akasema, wa hadha, bimaana hii hadithi aslun inda al-ulama fi mujanabati man ibtada'a wa hijratihi wa qat'i al-kalami anhu. Wallahi mkifuata maneno ya salafu salih, hakuna mtu anaweza kuja na kupigia fujo, mara mtu anatoa mawaidha na rusha mikono kama wanawake. Hautoka na mambo kama hayo. Afu tukizungumza tuna maneno mabaya. Wenyewe kula anazungumza aje? Maneno ya urofa, iko ni hikma. Lakini sisi tukizungumza huku, akhi, fanya mnachokitaka, kama alivyosema Sheikh Abu Turab hafidhahullah, sisi hata tufungie misikiti nyumbani ni kusisi, taenda pale nyumbani kusisi, nitatoa umeme ndani kwetu, alafu nitatia mikro nje kama Sheikh Jafari zamani nizungumze, alafu je nikataza kuzungumza kwetu.
Sawa? Anasema Imamu Ibn Abdul Bari rahimahullah, hii hadithi ya Ka'b ni msingi kwa wanawazuoni kujiweka mbali na kila aliyezua na kumuhama na kuacha kumuongelesha. Yalitoka kwa hawa au yalitoka kwa Mtume? Aliyekataza maswahaba kuwasemesha maswahaba wenzake ni nani? Maswahaba wametekeleza kutekeleza. Kwa nini anawakataza? Sikuwa kutokwenda tu wapi? Jihad. Sasa mtu anakuja anakuambia vitu havina msingi, mtu anaongea tu kwa sababu anaonekana ameongea. Ya akhi, ni dini. Sio kuongea ongea tu katika dini unavyojitakia, la. Wapi watu kauli za ahlul ilm, wao ni salaf. Leta aqwali za salaf nukuu. Sawa? Qala al-allama, twende kwa wanazuoni wa sasa, mtu wa jazba mwenzetu Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ibn Uthaymeen akasema aje? Sharihan hijrana ahli albid'ah, akisherehesha ili jambo la kuwahama watu wa bid'a. Huyu mwanazuoni wa jazba mwenzetu akasema aje? Alhijranu masdaru hajara. Ili neno alhijranu ni masdar, ni chimbuko ya neno hajara au kitendo hajara, bi maana amehama. Wa huwa lughatan at-tarku, hichi kitendo katika lugha maana yake kuacha. Wal muradu bihijrani ahli albid'i, makusudio ya kuwahama watu wa bid'a, alibtiadu anhum, ni kujiweka mbali nao. Ulishe Ibn Uthaymeen eh? Sikilizeni Waislamu, twende polepole. Watarku mahabbatihim, na kuacha kuwapenda. Wa muwalatihim, na kuacha kuwanusuru. Wasalami alaihim, na kuacha kuwatolea salamu. Na mimi siwatolagi salamu, wallahi siwatolagi salamu. Kila mbele kuna shaka mimi sipagi salamu. Sasa mimi sinaga ile tabia kujipendekeza kwa mtu. Hatuko pamoja katika manhaji, nenda. Tunaendelea. Huyu ni nani kwa anasema Waislamu? Nani kwa sauti? Anasema tu Sheikh wa jazba mwenzetu, inatosha. Akasema na kuto kuwapa salamu. Akaendelea wa ziyaratihim, na msiwafanyii ziara ya kawaida. Sikilizeni na nyingine, wa iyadatihim, na wakiumwa pia msiendi kuwatizama. Sawa? Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Kisha akasema wa hijranu ahli albid'i wajibu, jambo la kuwahama watu wa bid'a ni lazima. Liqaulihi ta'ala, hii ni dalili ndani ya Qur'ani, kwa kauli yake Allah aliposema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasula, huwezi kuwapata watu ambao wanamwamini Allah kikweli na kuamini siku ya mwisho, wanawapenda wale ambao wanamfanyia Allah na mtume wake uadui. Sikilizeni, hakuishia hapo, akafika na malizia shekha akasema hivi: wali anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama hajara Ka'b ibn Malik wa sahibaihi hina takhallafu an ghazwati Tabuk, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama alimuhama Ka'b ibn Malik na jamaa zake wawili kipindi waliacha kuhudhuria kwenye vita vya Tabuki. Wanawazoni wote wakatolea dalili hii hadithi ya mtume huwa ni dalili ya kuwahama watu wa bid'a, akiwemo Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na wa kabla yake kina Imam Baghawi rahimahullah. Tayib, tunukui kauli, kuna kauli zinasemaga hivi, lakini Uislamu umetukataza kuhamana siku tatu. So nasemaga hivyo. Aliyesema maneno nani? Mtume. Aliyefanya masahaba wa wame wenzake nani? Mtume. Twende. Al-Imam al-Baghawi rahimahullah fi tahdhiri min ahli al-bid'ah, akitahadharisha watu wa bid'ah akasema hivi: qad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an iftiraqi hadhihi al-umma, Mtume ameelezea kugawanyika kwa huu umma, wa dhuhuri al-ahwa'i wal bid'i fihim, bali mtume akaelezea kwa katika huu umma patatokea matamanio na uzushi. Wa hakama bin najati liman ittaba'a sunnatahu wa sunnata ashabihi radhiyallahu anhum, Mtume akahukumu kuwa watakaosalimika ni wale ambao watafuata suna zake na suna za maswahaba zake. Kisha sikilizeni maneno, fa'ala almar'i almuslim, teni mstari hivi, fa'ala almar'i almuslim Ni juu ya kila Muislamu idha raa rajulan yata'ata shay'an min hadhihi al-ahwa wal bid'a, ni juu ya kila Muislamu akimuona mtu anachukua chochote katika uzushi, mu'taqida, akitakidi kuwa kile jambo liko sawa, au yatahawanu bi shay'in min sunan, au akapuuzia jambo lolote katika sunna, an yahjurahu, amuhame. Tupo Waislamu, amuhame, wayatabarra minhu, na ajiweke mbali naye. Wasikilizeni maneno Waislamu, wayatrukahu hayyan wa mayita, na amuache akiwa hai na maiti. Yeyote atakayezua katika dini muache akiwa hai na akiwa maiti. Maana yake nini? Akiwa hai mtenge, na hata akifa jeneza yake tupilia mbali huko. Ni maneno ya nani? Al-Baghawi, kijana mwenye jazba huyu. Tunaendelea eh? Tayeb. Kisha akaendelea kusema hivi, fala yusallim alaihi idha laqiyahu, akikutana naye huyu mtu ambaye amechukua bida asimsalimii. Hilo ni la kwanza. Bimaana wewe ukikutana naye usimpi nini? Salamu. Kisha akasema hivi, wala yujibuhu idha ibtadaa, na yeye ule mtu wa bida akimwanza salamu asimjibu. Kwa hiyo ukinipitia mimi pale mimi nakushakia shakia, ukanipa salamu kaka zangu kimya, usinitangazi. Nina mwanazuoni amenitangulia. Sawa. Kisha akasema hivi, ila an yatruka bid'atahu wa yuraji alhaq, mpaka aache bid'a zake na arejee katika haki. Lakini maadamu hajaacha bid'a, atarejea katika haki, tunamuhama akiwa hai na maiti. Tuko pamoja Waislamu? Tuko kwenye wasatwia. Alizungumza wasatwia nani hapa? Tuko kauli ya nani? Al-Baghawi rahimahullah. Na ndio anazungumza haya maneno. Bimaana yale leo wasatwia kuliko nani? Mimi na wewe. Tayib. Kisha akaendelea kusema ila kata ule mzozo. Wanahyu anil hijrani fawqa athalath fima yaqa'u baina ar-rajulayn min at-taqsir fi huquqi au fi huquqi suhbati wal-ishra duna ma kana fi haqqi ad-din. Ama ile katazo ya Mtume ya watu kuamana siku tatu ni wakati watu wana upungufu katika mambo yao ya kimaisha, katika mambo ya kiurafiki, watu wakagombana, lakini si katika mambo ya dini. Mimi na watu tumekufa parcela, si vitu vya kidunia. Hapa ijuzu kuamana siku tatu. Watoto mtoto wangu Muhsin Allah kushe mbali na mtoto wako wamepigana. Mimi na watu tunakatiana. Hii ni vitu vya kidunia. Sawa? Lakini Mtume akasema hivi, sikilizeni. Imam Bukhari anasema hivi, lakini si mambo ya dini. Kama ni mambo ya dini, sawa? Akasema fa inna hijrata ahli al-ahwa'i wal bid'i daimatun ila an yatubu. Tunasikia maneno. Akasema hivi, lakini kuwahama watu wa bid'a ni jambo la kuendelea mpaka watubu. Kwa masala kusema huyu yupo sijui tukimwama siku tatu Mtume amekataza, ni wakati watu wamekufa katika mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia ndio wanafanya waachane, lakini katika mambo ya dini ni kuamana mpaka watubu. Na ndio maana Mtume aliwatenga maswahaba kwa sababu jambo la dini ni jihad, mpaka Allah aliposhusha toba ndo akarudi kuwasemesha. Masala inaenda vizuri Waislamu eh? Tayib. Akuishia hapo. Ibn Battah rahimahullah, mwanazuoni wa miaka 300 huko. 300 huko Ibn Battah. Pasha pita miaka takriban 1000 na hijiria amefariki. Sawa? قال ابن بطة رحمه الله تعالى منبها على أن من ناصر أهل البدع فإنه يعطى حكمهم وإن أظهر السنة. Ibn Battah akazindua kuwa yule mwenye kuwanusuru watu wa bid'a anapewa hukumu ya watu wa bid'a hata kama atakuwa anadhihirisha sunna. Tunaingia katika ile nukta ambayo anasemaga hivi, hapa sisi hatujatofautiana katika masala ya kuama watu wa bid'a, tunatofautiana katika masala ya kubidishana. Kipindi gani anakuwa mtu wa bid'a? Ndio sio anasemaga.
Sasa sikilizeni, anakuwa mtu wa bid'a lini? Ibn Battah rahimahullahu ta'ala akasema hivi katika maneno yake, wa minas sunna, miongoni mwa sunna. Enyi watu wa sunna, sikilizeni sunna. Watu wa sunna mpo? Tusikilize sunna. Ibn Battah anasema hivi, wa minas sunna, miongoni mwa sunna, mujanabatu kulli man i'taqada shay'an mimma dhakarna ay min albid'a. Miongoni mwa sunna ni kujiweka mbali na kila anayetakidi chochote katika vile ambavyo tumevitaja, bi maana katika bid'a, ndio miongoni mwa sunna. Sawa, wa hijranuhu, na kumuhama mtu huyo, wal maqtu lahu, na kumchukia, wa hijranu man walahu wa nasarahu, na kumuhama kila mwenye kumpenda mtu wa bid'a na kumnusuru, wa dhabba anhu, na kumuhami, akamtia kifua mbele ndo na muhami mtu wa bid'a. Sawa, wa sahabahu, sio hilo tu, na akasubiana naye mtu anamwona yeye anatembea kila siku na watu wa bid'a, pia muhame. Wa in kana alfa'ilu lidhalika yudhhiru sunna, hata kama mwenye kufanya hilo atakuwa anadhihirisha sunna, watu wanamjua kama ni mtu wa sunna mashallah, lakini unapomuona yuko na watu wa bid'a, anakana watu wa bid'a, anawanusuru, anawahami, na we muhame, hata kama atakuwa anafanya nini, anadhihirisha sunna. Waqala Ibn Qudama rahimahullah, wanawazuoni wa sunna Ibn Qudama na yeye kisha akaitwa kijana wa jazba. Sawa, akasema hivi, wa mina sunna, miongoni mwa sunna, hijranu ahli albid'i, ni kuwahama watu wa bid'a, wa mubayanatuhum, na kufarikiana nao, bimaana firaquhum, wa tarkul jidali wal khusumati fi din, na kuacha mizozo na mijadala isiyokuwa na faida katika dini, wa tarku nadhari fi kutubil mubtadi'a, na kuacha kutizama kusoma vitabu vya watu wa bid'a, wal isgha'i ila kalamihim, na kuacha kujihimiza na maneno ya watu wa bid'a, wa kullu muhdathatin fi dini bid'a. Kisha kamalizia, kila jambo lipya katika dini ni uzushi. Tumemaliza hapo, sawa? Tayib. Kisha al-Imam al-Barbahari rahimahullah, na kuna hizbi anafundisha hichi kitabu kama cha salama, Sharh Sunna ya al-Barbahari rahimahullah, ukifundisha huko hizbi inakuradi mwenyewe kabla hujaradi wengine. Allahu akbar, dakika 5. Madam dakika 5 naruka nifikie pe ninataka. Nachukua kauli mbili, kama zitakuwa zijaisha utaniwea radhi. Kauli ya kwanza ambayo kaipokea Ibn Asakir, sawa, katika tarikhi Dimashq bisanadihi an Uqba ibn Alqama, anasema Uqba ibn Alqama, kuntu inda Arta'a ibn al-Munzir. Huu bwana Arta'a, Imam Ahmad rahimahullah alipokuwa anafanya tarjama akasema Arta'a ibn al-Munzir thiqa thiqa, akataja mara mbili, ni thiqa kabisa huyu. Anasema huyu bwana Uqba ibn Alqama, nilikuwa kwa nani? Kwa Arta'a ibn al-Munzir. Faqala ba'd ahli al-majlis, watu waliokuwa wamekaa pale baadhi yao wakasema, ma taqulu fi ar-rajul yujalisu ahla sunna wa yukhalituhum fa idha dhukira ahlu al-ahwa wal bid'i qal da'una min dhikrihim la tadhkuruhum. Mnasemaje? Baadhi yao watu kauliza, wakamweza mwanachuoni, mnasemaje mtu ambaye anakaa pamoja na watu wa sunna na mara nyingi anakuwa anajichanga na watu wa sunna? Na hapa ili jambo tunalisema kwa sababu linatugusa sisi maamuma na mashehe, sio leo tuko hapa kesho kule. Tuwe na mguu mmoja. Watu wanaanza mnapiga piga tanura, mtu anaanza gari yuko huku ingine huko anapiga tanura. Kaa hapa katika usikatiki miguu. Sio leo huko huko kesho kule, kwa sehemu moja. Hii ni dini ya Allah, si maslahi. Hatufanyi dini kwa sababu ya maslahi au kwa sababu ya wingi wa watu, la. Wakati mwingine mimi nasema kama sana kwa kusifu adabu, lakini nazungumza haki. Kuna vitu vingine sisi tunapeana mijamala, tunapakana mafuta, hapana. Ima uwe huku au huko kule, basi hakuna kuwa huku na huku. Huyu Arta'a akaulizwa, mtu ambaye anakaa na watu wa bid'a, watu wa sunna, Anajichanga na watu wa sunna, lakini wakitajwa watu wa bid'a kwenye vikao hivyo anaanza kusema tuache kuwataja bwana. Hao watoto wanakuwaga yuko katika vikao vya sunna, ukitaja tu wa bid'a anakuwa tuache kutajana majina bwana, tuache kuwataja. Sikizeni Artaa ambaye Imam Ahmad anasema thiqa thiqa, akajibu akasema hivi, faqal huwa minhum, huyo mtu yuko miongoni mwa watu wa bid'a naye pia. Alimbidisha kwa kitu gani? Kusema tu hivi tuache kuwataja watu wa bid'a, akasema naye ni mtu wa bid'a. Sawa. Wala yalbas amruhu, wala jambo lao lisikuchanganyini, lisiwachanganye, msikui na shaka yuko miongoni mwao, msikoje kuchanganyikiwa mkaanza kujiuliza, lakini yule ambaye anazungumza sunna ili tu. Lakini huyu Alqama na yeye akawa na mashaka, anasema fa ankartu dhalika, sawa, min qawli Artaa, lakini mimi hiyo kauli Artaa misku sikuiona sawa sawa. Faqadimtu ala al-Auza'i, nikamwendea al-Auza'i, wa kana kashafan li hadhihi al-ashya, je alikuwa ni mjuzi sana wa ya mambo sawa. Idha balaghtuhu, nilipomfikishia habari hizo, faqal, akasema hivi sadaqa Artaa. Bimaana aliposema Artaa kwa yule mtu ambaye anasema hivi tuache kutaja tu abida, nini mtu abida, Auza'i akasema hivi sadaqa Artaa, Artaa amesema ukweli. Alqaulu ma qala, kauli ni kauli ambayo amesema nani? Artaa. Hadha yanhi au hadha yanha an dhikrihim wa mata yuhadharu idha lam yushad bidhikrihim. Huyu bwana anakataza kuwataja. Vipi hao watu watatahadharishwa ikiwa kama mtu atakiwa atajwe? Kama watajwe watawajua. Akajibu hivyo. Tuchukue kauli ya mwisho kama nimewaahidi. Subhana, kauli ni nyingi Arabi. Ila hamna tatizo, acha nichukue baadhi, nichukue ya mwisho ya kijana wa jazba mwenzetu. Sawa? Anasema Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah, afwan, Yahya ibn Sa'id al-Qattani rahimahullah, lamma qadima Sufyan ath-Thawri ila al-Basra, Sufyan ath-Thawri wakati alipowasili katika mji wa Basra, jaala yanzuru ila amri ar-Rabi ibn Sabi, akaanza kutazama jambo la ar-Rabi ibn Sabi. Huyu ar-Rabi ibn Sabi alikuwa katika mashekhe wao pale Basra, mtu wa sunna, wanamzoea kama mtu wa sunna, sawa. Wa qadrihi 'inda an-nas. Sufyan Thauri akaanza kutazama nafasi yake kwa watu, huyu mtu anamchukuliaje watu, sawa. Saala, akauliza ayu shay'in madhhabuhu, huyu bwana mbona watu wanamfuata sana, madhehebu yake ni yapi? Qalu, watu wa Basra wakajisemea ma madhhabuhu illa sunna, si hatujui madhehebu yake isipokuwa ni sunna, ni mtu tu wa sunna, sawa. Qal, akuishia hapo Sufyan Thauri mtu wa jazba mwenzetu, akataka achimbe man bitanatuhu, watu wake wa karibu, jamaa zake ni nani? Si mtu wa sunna? Lakini jamaa zake ni nani? Twende, mimi natoa mifano. Kishki, Nuruddin Kishki huyu hizbi. Jamaa zake ni nani? Maibadhi. Hafanyi dawa na makina wakina hizo dini, ule sufi wa Kenya afanye nao dawa. Kiti kimoja hapa, kiti kimoja hapa, bila kutahadharisha bidhaa. Mwalimu Abdi namtaja jina. Huyu ni mtu wa sunna. Ukisema ndiyo naambia kuanzia lini? Alafu mnifungie moja kwa moja. Sawa? Anasema huyu bwana baada ya kuambiwa huyu mtu jamaa zake, akauliza ni nani jamaa zake wa karibu? Ndio mnasema ni mtu wa sunna. Man bitanatuhu, jamaa zake wa karibu ni nani? Qalu ahlul qadar, wakamjibu ni qadaria. Qadaria ni wale watu ambao wanakataa makadara, wanasema kwa mwanadamu amejiumbia matendo yeye mwenyewe. Sawa. Qal, sikilizeni maneno ya kijana wa jazba mwenzetu Sufyan Thauri. Huwa qadari, nani qadaria huyu? Alimbidisha kwa kitu gani? Kwa kuona jamaa zake hawa. Sawa. Kisha Imam al-Auza'i rahimahullah akatoa Imam Ibn Battah akaweka taaliki kwenye kitabu chake Al-Ibana. Alipomaliza kutaja hii athar akatia taaliki Imam Ibn Battah akasema hivi: rahmatullahi ala Sufyan ath-Thauri, Allah amrehemu kijana wa jazba Sufyan ath-Thauri.
Laqad nataqa bil hikmati fasadaqa, amezungumza kwa hikma akapatia, akasema ukweli. Bi maana hikma ni ipi aliposema kwa yule, kwa sababu jamaa zake ni nani? Nani nani? Kwa hiyo amezungumza kwa nini? Panakuja mtu ya akhi, watu kapigana haki, taka zako uweza kwa mpole, haki uiwezi. Sawa, anasema amezungumza kwa hikma akapatia, akaendelea kusema hivi, akaendelea kumsifu, waqala biilmin, na akazungumza kwa elimu, fawafaqa alkitabu wa sunna, akafikiana na kitabu na sunna. Sawa, wama tujibuhu alhikma, bali akazungumza ile ambayo hikma yanawajibishwa na hikma. Sawa, wayudrikuhu alayan, bali amezungumza mambo ambayo wanayadiriki wale watu wenye kuona. Sawa, kisha akasema hivi wayaarifuhu ahlul basirati wal bayan, bali kazungumza mambo ambayo hawayajui kwa watu wenye uoni, wenye elimu na kubainisha. Kisha akasema qala ta'ala, akasema akatoa kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msichukui jamaa zenu, watu wanao karibu, watu ambao wako kinyume chenu, watu ambao mchangii manhaji, mchangie itikadi, msiwafanye kwa jamaa zenu. La ya'lunakum khabala, ili wasiwaingize katika shari. Islamu hali muhadhara ni mfupi. Hapa kuna maneno yanukulia wakina Ibn Mubarak rahimahullah, alikuwa anawataja watu kwa majina. Ibn Mubarak amekaa mbele za watu, wamekaa hivi, anasema hivi: da'u haditha Amr ibn Thabit li'annahu kana yasubu salaf, acheni kusikia maneno ya Amr ibn Thabit, msichukue hadithi zake mbele za watu. Ibn Mubarak anasema kwa sababu alikuwa anatokana salaf, alikuwa anatokana maswahaba. Bado anasema Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad alikuwa anataja watu watukufu, anawataja mbele za watu na kuwatahadharisha, na anachukulia kwa jambo hili ni nasaha kwa watu. Kwa insha Allah tuishie hapa. Maneno ya salaf katika haya ni mengi. Ukitaka wewe uje naambia upige picha uende, utakuta pale mbele. Ibn Mubarak alimtenga mwanafunzi wake kwa kula tu. Mtu wa bid'a anaenda kula, anamwambia unatoka wapi? Kula kwa fulani, si ndio kusemesha siku 30. Kula. Sasa mimi kama nazungumza bid'a, natetea bid'a, tuache kuwatenga. Msimamo ni huyu huyu, hakuna kurudi nyuma, njia ni hiyo hiyo, na tutaendelea kumwomba Allah thabati katika hii njia. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.